Cha kwanza EQ. Cha kwanza kwenye insert naweka EQ.
Unaanza na EQ
Sawa. Baada ya EQ kuna kuwaga na, kama ni mwimbaji, saa nyingine unajua anaimba nje kidogo nini na nini, kwa hiyo nitaweka sio auto tune kwa ajili ya kuisikia, ni kama kuna semitone zinarudishwa. Mimi hamna kitu sipendi kama auto tune.
kidogo, tune
Kama msanii hajui kuimba, hajui kuimba. Kwa hiyo naweza baada ya EQ nitamwekea kidogo, kama kuna sehemu atakuwa ameyumba, inamrudisha, inakuwa iko sawa.
iko sawa.
Inayofuata compressor. Kwenye insert hiyo, kwenye vocal tu compressor. Compressor kwanza nitaondoa vile, unakumbuka vile nilikuwa nakwambia nitavipunguza, sio kama naviondoa, unavipunguza.
Utavipunguza
Nikishavipunguza hapo inakuja limiter. Nikishavipunguza vile inakuja limiter.
limiter,
Kwa hiyo vocal sasa inakuwa iko hivi. Unaona haichezi.
inakuwa haiendi wapi, inabaki pale pale.
Yani iko hivi, yani inabaki pale pale. Ah, safi, mambo hivi. Ah. Umeelewa?
Ndio
Kwa hiyo by the time wewe unaiweka kwenye mix hivi, sio kwamba inaenda yani iko hivi tu. Kwa hiyo ukishaiweka kwenye sehemu yake inakuwa inasikika.
vizuri,
Lakini kwanza EQ, lazima EQ ile vocal ili ikae vizuri kwenye mix yako. Unaanza hapo. Ukishamaliza hapo, kama ni mwimbaji kama nilivyosema, utamrekebisha pitch lazima umrekebishe.
lazima mtembee
Kama ni rapper, hamna haja hiyo hiyo sehemu ya kurekebisha pitch, unaenda moja kwa moja kwenye compressor.
ya kurekebisha kweli.
Baada ya compressor nitaweka nani, limiter. Zote zinaenda kwenye inserts, lakini kwenye insert
Yes, kwenye insect
backing hivyo hivyo. Kwa hiyo backing zile hivyo hivyo, unaanza na EQ dadadada dadada, ni shughuli.
go
Sasa kama process yako ndogo
mashine lazima itakudai.
umeshanielewa, kama processor ndogo mashine inaanza kudai. Kama ni hivyo unakuwa unazibounce tu, unaelewa? Kama ile lead ukishamalizana nayo unaibounce tu, yani ili uondoe zile plugins, upunguze mzigo.
Leo unaibounce unaitoa mzigo.
Na backing hivyo hivyo. Ukiona kama mashine ina struggle, niambie.
Boss tayari.
Acha
Eh, shamaliza.
iko quality kweli.
Eh, ungekusikia na wewe maana mbona nasikia.
Ngoja ngoja tu nakuja bwana.
Meja.